Safari kutoka Arusha hadi kata ya Terrat wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara ilinichukua takribani saa 2:30 licha ya umbali wa kilomita 84 tu, lakini barabara ilikuwa mbovu na yenye vumbi nyingi. Maeneo haya yanakaliwa na jamii ya wafugaji. Kwa mujibu wa ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Simanjiro ni kitovu cha shughuli nyingi za kiuchumi, lakini ufugaji ukiwa ndio msingi na kuchukua asilimia 80. Wafugaji wengi ni kutoka kabila la Wamasai, na katika safari hii ilikuwa ni kawaida kukutana na wafugaji barabarani wakiwa na mifugo yao. Kitu kilichonivutia na kunipa shauku ya kuuliza, tofauti na nilivyofikiri, maeneo haya yangeathiriwa na ukame, kungekosekana majani, lakini haikuwa hivyo. Badala yake kulikuwa na majani yanayositawi kwenye maeneo mengi, hali iliyonifanya nihoji, je, haya ni majani ya aina gani?
Moja ya jambo ambalo ni muhimu pia tuseme ambalo tunapambana nalo, tofauti na miaka ya nyuma, nyanda za malisho katika ukanda huu kama ilivyo kanda nyingine zote imekuwa ikipata shida ya magugu vamizi ama mimea vamizi, kwa Kiingereza wanaita alien species, mimea ambayo haikuwepo awali, ama invasive species, mimea ambayo inavamia na kuondoa na kuinyima mimea ile ya asili kukua katika ile eneo. Moja ya mimea mikubwa ambayo imekuwa changamoto, kwanza tuna moja ambayo wanaita endelemeti kwa jina la Kimaasai, lakini tunayo nyingine ambayo tunaita magugu vamizi, tunaita magugu karoti. Magugu karoti imekuwa ni changamoto sana kwenye hata kwenye juhudi za kucontrol. Changamoto iliyopo kubwa na athari kubwa ambayo ili gugu karoti imeleta shida sana hata katika juhudi za kuweza kulitatua ama kucontrol. Moja, uzao wake ni mkubwa mno. Inazalisha mche mmoja wa magugu karoti inazalisha mamilioni ya mbegu kwa wakati mmoja. Lakini pia mbegu hii ni very resilient kwa drylands. Ina wenyewe inastahimili sana ukavu, maeneo kavu, tofauti na mimea ile ya asili. Lakini nyingine inazalisha sumu ambayo inapelekea kama defense mechanism ya kuzuia mimea nyingine ya asili na majani nyingine yote ile kukua kwa kasi mno. Gugu karoti imekuwa changamoto katika wilaya zote ambazo zinafanya nazo kazi, lakini Simanjiro imekuwa mwathirika mkubwa mno. Maelfu ya hekta za nyanda za malisho zimeweza kuathiriwa na gugu karoti.
Maeneo kama haya ambayo kama kijiji tumefanya ndio maeneo ya malisho, hayakuwa hivi. Miaka ya nyuma yalikuwa na majani ya kutosha, ilikuwa na majani ya kutosha mifugo, lakini baada ya kuona mabadiliko ya tabia nchi, meona sehemu nyingi zimekuwa zina utupu ya ardhi. Zina utupu ya ardhi, maana yake hakuna majani, zimevamiwa na mimea vamizi ambayo hayafai kuliwa na mifugo, aina ya andelemeti na aina mingine ya magugu vamizi ambayo hayafai kwa mifugo. Tumeona yameleta madhara mengi kwa mifugo. Mifugo yanakufa kwa kiangazi. Tunakutana na changamoto ya aina nyingi. Kwa hiyo tukilinganisha miaka haya michache na miaka ya nyuma imeleta madhara mengi. Mifugo sasa hivi hayapati malisho ya kutosha kwa sababu majani yameisha. Kilichobaki ni mimea vamizi katika maeneo ya malisho. Tukiangalia eneo hili ni eneo ambalo limetengwa na kijiji kwa kufanyiwa utafiti aina mbalimbali. Kwa kufanyiwa utafiti wa kutokomeza mimea vamizi aina ya ndelemeti, aina ya magugu karoti, lakini pia ni eneo ambalo limetengwa kwa kuoteshwa majani ya asili ambaye baadaye ikiota tunaweza tukasambaza katika maeneo yote ya malisho. Kiona ya aina majani, kuna aina majani ambayo inaitwa kwa Kimasai tunaita endiamonywa. Kuna aina nyingi ya majani ambayo imeoteshwa mahali hapa ambayo baadaye tukileta mafanikio tunachukua ile mbegu kusambaza katika maeneo ya malisho.
Katika yale maeneo tupu ya malisho ambayo imebaki ardhi tupu.
Mimea vamizi sio hiyo majani unayoona, sio majani original. Ng'ombe wanakula lakini wanakula kwa shida, hawali sana, na kila maziwa inakuwa chungu. Kwa hiyo ukinywa maziwa, maana sisi hatuchemshi maziwa sana. Zamani majani ya kuwepo ilikuwa ni ile majani original ndio iko. Sasa ng'ombe wakiingia mahali wanakula wanashiba. Sasa hivi wanaenda kuchambua sana, kama ng'ombe wamekuwa wajanja kama mtoto wa mjini.
Hii mimea vamizi kama mimea hii ni mimea ambayo kwa kweli imeleta changamoto kubwa sana. Tuna mimea vamizi kama hii ambayo unaiona hapa, ambaye na mimea ingine ambaye kuna mimea ambaye inaitwa oldule, kuna endundulu. Endundulu ni mimea fulani ambaye jani fulani ambaye ina miba miba ambaye ikifungasha ng'ombe anashindwa kupita pale kula majani. Alafu pia kuna magugu karoti, yale majani ambayo kwa kweli inasababisha majani kupotea katika mazingira yale. Na ukiangalia pia ile majani ya miaka ya nyuma ambayo ilikuwa tunajua, kuna majani fulani ambayo tulikuwa tunajua inaitwa oloigoraing'ok, majani mweupe. Mpaka kwa sasa hatupati hiyo majani kama ilivyokuwa. Kwa sasa hivi hatupati ile majani ya kama miaka ya nyuma ilivyokuwa. Sasa hivi tunapata majani tofauti tofauti. Kwa kweli kuna baadhi ya sehemu unakuta kuna baadhi ya sehemu ambayo hii mimea vamizi inaota kwa kasi, na unakuta sehemu zingine ambayo kwa kweli kuna ardhi tupu. Lakini kwa mwaka huu tumeona baadhi ya sehemu imeota sana hii mimea vamizi.